Bilionea mwenye umri mdogo zaidi barani Afrika, Mohammed Dewji, amepatikana usiku wa kuamkia leo huko Tanzania. Taarifa hii imetolewa na inspekta mkuu wa polisi nchini humo, Simon Sirro.
Usiku wa kuamkia leo, kwa maana majira ya saa 7 karibu na nusu, maeneo ya Billicanas, hilo gari limetelekezwa. Hilo gari lilikuwa pamoja na Mohammed Dewji. Kwa hiyo alipofika pale, baada ya kumteremsha kwenye ile gari, aliteremka, wao wakaondoka, lakini walijaribu kwanza kuliunguza lile gari. Mtakwenda kuangalia ile gari kule kwa ndani, wamejaribu sana kuunguza na kuna madumu ya mafuta pale. Kwa hiyo kwa maelezo ya Mohamed.
Mo, kama anavyofahamika na wengi, kwa mujibu wa vyombo vya usalama vya Tanzania, alikuwa ametekwa na watu wasiojulikana na kwa muda wa zaidi ya wiki moja alikuwa hajulikani alipo. Wanaharakati na raia wa Tanzania walianza kufanya hamasa za kutaka kutafutwa aliko kupitia kampeni za mitandao ya kijamii. Hawa hapa baadhi ya Watanzania wakitoa hisia zao kuhusiana na kupatikana kwa bilionea huyo maarufu.
Kwa kiwango kikubwa naweza kusema watu wa media wamefanya kazi kubwa sana kuhabarisha umma, kuhabarisha dunia kuhusiana na hili tukio. Ni tukio ambalo lilishtua watu wengi, hasa kwa aina yake ya utekaji wenyewe ulivyotokea. Kwa hiyo watu wengi iliwavuruga, iliwachanganya na nini, lakini yote kwa yote tumshukuru sana Mungu na tushukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa
Kwa mimi binafsi nilisikitika, nikaona Tanzania yetu inakoelekea sio kizuri, kwa sababu hichi kitu hakijawahi kutokea, ni mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa mimi.
Polisi ya Tanzania imesema itaendelea na uchunguzi na kuwakamata waliohusika na kumteka mfanyabiashara huyo tajiri.